Pengine hii ni miongoni mwa habari njema wiki hii, ni kwamba hatimaye shirikisho la soka barani Afrika CAF limeridhia viwango vya ubora vya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini pia uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar kutumiwa kwa ajili ya mechi mbalimbali za michuano yake. Hapa maana yake ni nini? Kabla tujaendelea zaidi, ni vyema ukafahamu kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na mabasi ya Jada Luxury Coach yanakuhakikishia usafiri kutoka Dar es Salaam, Moshi mpaka Arusha, na siku zote safari zake huanzia Mbande, lakini kuna vituo maeneo kama Shekilango na kwingineko. Mabasi ya Jada Luxury Coach ni kama ndege za ardhini, ni mabasi ya kisasa yanayokufanya ufike safari yako ukiwa huna uchovu wowote. Ndani ya mabasi hayo kuna huduma ya matangazo mubashara ya Azam Media ambayo hukuhakikishia kutazama mechi mubashara za Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya kule Hispania La Liga, ligi ya Ujerumani Bundesliga na matangazo mengine ya Azam kama sinema zetu, tamthilia na kadhalika. Lakini vile vile mabasi ya Jada Luxury Coach yanakupa huduma nzuri ya usafiri wa mizigo na vifurushi. Vifurushi vyako, mizigo yako unaweza ukaisafirisha kwa salama, kwa uhakika na kwa wakati kupitia mabasi haya ya Jada Luxury Coach. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoziona hapo ili kufanya booking kwa ajili ya usafiri wako na mizigo yako. Sasa kazi iko kwao tu katika mechi yao ya pili ya marudiano ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Wamisri Al Masry. Inakumbukwa vizuri, Simba wapo katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho. Mechi yao ya kwanza itachezwa Aprili 2 kule nchini Misri, lakini marudiano yatafanyika Aprili 9. Sasa hapo kabla CAF kupitia kwa wataalamu wake walipofanya ukaguzi kwenye uwanja wa Mkapa, kwenye uwanja wa New Amaan Complex, walitoa maelekezo kadhaa na kisha kuvisimamisha kutumiwa kwa michuano mbalimbali ya CAF. Sasa yale maeneo ambayo waliainisha tayari wamiliki wa uwanja, serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wamefanyia kazi, na hasa eneo la kuchezea. Hivi sasa uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini pia New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, yote taarifa zinaeleza kwamba CAF imeridhia, ni juu ya Simba tu sasa kutekeleza wajibu wake katika mechi zao hizo, ama kwa kucheza kwa Mkapa, lakini likitokea lolote wanao uwezo wa kwenda kufanya hivyo kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar na kupata matokeo chanya kwa ajili ya kuwaletea furaha wana Msimbazi, kuwaletea furaha wa Tanzania ambao hivi sasa wako nyuma yao, maana wao ndio wawakilishi pekee katika michuano ya klabu ya CAF kwa msimu huu 2024-2025. Taarifa zinaeleza kwamba baada ya viwanja hivyo kusimamishwa na hasa uwanja wa Benjamin William Mkapa, maafisa hao wa CAF walirejea Machi 24 baada ya kukagua. Mashaallah, wakaridhishwa na hali nzuri ya uwanja, kwa sababu lile eneo walilokuwa wameligusia awali hasa la kuchezea limefanyiwa maboresho makubwa na sasa uwanja uko vizuri. Lakini pia kule visiwani Zanzibar ndicho kilichotokea, kwa sababu maafisa wa CAF walifika, walipoukagua pia yale maeneo waliokuwa wameainisha kwamba yana kasoro sasa yameridhiwa na viwanja hivyo vyote viwili viko tayari kwa matumizi ya mechi mbalimbali za CAF, iwe michuano ya klabu ya CAF, lakini pia kwa michuano ya mataifa ya CAF kwa maana ya kufuzu kwa fainali za AFCON, kombe la dunia na michuano mingine mbalimbali ya CAF. Sasa hii ni habari njema kwa sababu sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanaotarajiwa hiyo Aprili 9 kuwakaribisha Al Masry kwenye uwanja wa Mkapa ama pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar pindi wakiamua, manake ni kwamba wamepata kibali sasa kutoka CAF, kibali cha kuendeleza ile pumzi ya moto, kwa sababu wapinzani wengi wanapokuja nchini kucheza na Simba hasa kwenye uwanja wa Mkapa hali huwa ngumu kwao. Msimu huu 2024-2025 hakuna mpinzani hata mmoja aliyekuja kucheza dhidi ya Simba akasalimika kwa Mkapa. Hakuna aliyepata hata sare. Nakumbuka vizuri safari ya Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu ilianza kwa kucheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Mechi ya kwanza walicheza kule nchini Libya ambapo matokeo yalikuwa bila bila. Ile Al Ahli Tripoli iliyofanya uwekezaji mkubwa kusajili wachezaji wengi nyota akiwamo Agustinho Mabululu, mchezaji wa kimataifa kutoka Angola. Lakini baada ya suluhu kule Libya, mechi ya marudiano kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba chini ya Fadlu Davids ikaendeleza ile kawaida yake ya kupelekesha pumzi ya moto kwa wapinzani. Matokeo yake ni nini? Simba ikapata ushindi safi wa mabao 3-1 na hivyo kusonga mbele kwa hatua Ya makundi kwenye kundi lao la A ambako walikutana na timu ya Bravos do Maquis ya Angola, walikutana na CS Sfaxien ya Tunisia, walikutana na CS Constantine ya kule nchini Algeria. Matokeo yake ni nini? Katika mechi sita za hatua ya makundi, tatu zilikuwa nyumbani, tatu ugenini. Kwenye mechi tatu za nyumbani zote Simba walipeleka pumzi ya moto kwenye uwanja wa Mkapa na matokeo yake wakashinda zote. Ni kwa sababu gani? Katika mechi zao ya kwanza nyumbani walicheza dhidi ya Bravos do Maquis, Simba wakashinda 1-0. Lakini mechi nyingine walicheza dhidi ya CS Sfaxien hapo kwa Mkapa wakashinda 2-1. Halafu wakacheza dhidi ya CS Constantine ya Algeria, timu ambayo walikuwa wakichuana nayo kwenye kundi lao la A kwenye mechi za kuelekea mwishoni kwamba nani aongoze kundi. Sasa kwenye mechi ya maamuzi sana Simba wakashinda 2-0. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa Mkapa kwa ujumla Simba msimu huu kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF kwenye hatua ya makundi walishinda mechi zote, mabao wakifunga matano, wakiruhusu bao moja na kutoa pointi zote 9 kwenye mechi za nyumbani. Lakini ukiongezea na kile walichokifanya katika mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli, kwa maana ya waliposhinda 3-1, manake Simba unagundua nyumbani imefunga mabao 8, imeruhusu mabao 2 kwa kuhusisha mechi zote, ile ya kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi dhidi ya Al Ahli Tripoli, lakini mechi tatu za nyumbani kwenye hatua ya makundi. Na sasa wanakwenda kucheza dhidi ya Al Masry. Bila shaka ni nafasi nyingine sasa kwa kocha Fadlu Davids na vijana wake kuendeleza kile walichokionyesha mpaka sasa katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho kwenye mechi za kwa Mkapa, kwa sababu mechi za nyumbani kwenye michuano ya CAF ni sehemu muhimu ya kujihakikishia kufanya vizuri. Kama ugenini pia unaweza kushinda, lakini inafahamika ugenini kuna kuwa na changamoto wakati mwingine. Lakini kwa Mkapa Simba imekuwa ngome yao muhimu msimu huu na misimu kadhaa iliyopita. Kubwa zaidi ni juu ya support, uungwaji mkono wa kutosha kutoka kwa Watanzania, hasa mashabiki wa Simba ambao hujitokeza kwa wingi na kuujaza uwanja kiasi ya kwamba inakuwa rahisi sasa kwa benchi la ufundi kazi yao kuhakikisha mbinu zao za kiufundi zinafanya kazi. Kisaikolojia mashabiki wanakuwa nyuma ya wachezaji wa Simba na kuwa wachezaji wa 12 kwa kikosi, na matokeo yake mara nyingi matokeo huwa chanya. Timu kutoka kaskazini mwa Afrika katika orodha hii nilizoitaja timu ambazo zimedhurika kwa Mkapa, tatu zimetoka kule, kwa maana CS Sfaxien kutoka Tunisia, CS Constantine kutoka Algeria, Al Ahli Tripoli kutoka Libya na sasa Al Masry ya Misri. Je, nini kitatokea? Bila shaka kwenye mechi ambazo kama zitachezwa kwa Mkapa au New Amaan Complex, Simba hawezi kuangusha Watanzania. Wataleta furaha kwa kupata ushindi, na matokeo yake, matokeo ya jumla ni kwa wao kupata tiketi ya kusonga mbele kwa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2024-25. Ni kazi sasa ya kina Elie Mpanzu Kibisawala, ni kazi sasa ya Kibu Dennis Prosper, Jean Ahoua, Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala, viungo hao Deborah Fernandez Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma, Augustine Okejepha, Mzamiru Yasini. Lakini eneo la viungo ushambuliaji pia bila kumsahau Ladack Chasambi ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana. Huko nyuma wako vizuri zaidi Simba. Mabeki wa pembeni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala. Simba inaposhambulia wao ni kama maplaymaker, kama viungo wa uchezeshaji. Lakini pale katikati kina Chamou Karaboue, kina Abdurazak Hamza, Shemalon Fondo, golikipa Musa Pimpin Kamara, Ali Salim Katoro na wengine wote. Ni fursa sasa kuwapa furaha wa Tanzania kwa kuhakikisha wanaendeleza kile walichokionyesha katika mechi zote walizocheza za kimataifa msimu huu 24-25. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri, lakini kimsingi ni kwa Watanzania wana Simba kujiandaa kujitokeza kwa wingi na kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa hapo Aprili 9 ili kusaidia akina Shomari Kapombe, kina Kibu Dennis Prosper kupeleka pumzi ya moto kwa Al Masry na hatimaye kuwa sehemu ya chachu ya ushindi kwa wawakilishi hao wa nchi katika michuano ya klabu ya CAF kwa msimu huu. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.